We are in a moment that you and I are not proud.
Tuko katika hali ambayo sifurahii.
I'm sure ni kujikaza tu watu wanajikaza.
Amen.
But the fact still remains, it is painful.
Lakini ukweli ni kwamba ni uchungu.
And leave alone what you are seeing on TV.
Wachana kile unaona katika televisheni.
Let go for what you are watching over the social media platforms.
Wachana kile ambacho unakiona katika mtandao.
What you are watching on YouTube is beautiful.
Kile ambacho unaona katika YouTube ni kizuri.
It's appealing to the eye.
Inapendeza kwa macho.
But when you come to the ground,
Lakini unapokuja katika hali ya uhalisia, unaweza kubaliana nami,
you can agree with me, things are not okay.
mambo hayako sawa.
There are people who are happy that Raila is dead.
Kuna watu wamefurahia ya kwamba mzee amefariki.
Let us see what they will do.
Wacha tufanye kitu, tuone kile ambacho atakifanya.
Hello?
Amen.
Others are mocking the name Baba.
Wengine wanatukana hilo jina baba.
Others are calling him the names they have been calling him.
Wengine wanamuita majina yale walikuwa wakimuita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Others are like, what shall we do?
Wengine wanalingana kwamba tutalifanya nini?
We have been walking on the grace of this old man.
Tumekuwa tukitembea kwa neema ya huyu mzee.
Had it not been Raila, I could not be a senator.
Hange ilikuwa ni Raila, singelikuwa seneta.
I'm a poor politician.
Mimi sina vielezi vizuri vya uongozi.
I don't know how to campaign.
Sijui vile kufanya kampeni.
I'm walking in the favor of this old man.
Natembea katika kibali cha huyu mzee.
These young children have been thriving under the grace of Baba.
Hawa watoto wadogo wamekuwa wakitembea katika neema ya baba,
And some do not even love him.
na wengine hata wampendi,
But they were tempted to join ODM
lakini walijaribiwa kuungana na ODM kwa sababu walijua na mahali tutapotoka
because they knew with where we come from, you cannot get a vote unless you are under the influence of ODM.
huwezi pata kura na mpaka upate ushawishi wa ODM.
So to them, all is lost.
Kwa hivyo wao yote imepotea.
In the midst of all this, someone is winning.
Katikati haya yote, mtu anataka, mtu mwingine anapoteza, mwingine anafurahia, mwingine anahuzunika.
Another person is losing. Someone is happy. Another person is sorrowful. We are not the same.
Hatufanani, hatufanani.
We are not the same. And someone was writing somewhere and saying, oh God, it has happened to the Luos.
Kuna mtu alikuwa anaandika mahali akisema, E Mungu, imefanyika katika Wajaluo, wacha pia iwafikie Kikuyu.
Let it also happen to the Kikuyus. There are a lot of noises all over.
Kuna sauti nyingi huku nje, na kueleza ukweli, uchungu upo chini hapa.
I tell you the truth. Bitterness is on the ground. Somebody takes advantage of it.
Mtu anaichukulia fursa ya kwamba maisha ya huyu mzee
That the deaths of this old man has brought in place a lot of prophets.
imeleta unabii mwingi,
A prophets who never existed in time.
unabii ambao hukukuwepo.
You're watching them on TikTok.
Unaona katika TikTok, unaziona katika Facebook, watu wanatoa unabii.
You're watching them on Facebook. People are now prophesying. However, you and I have a solution to everything that is happening.
Hata hivyo, wewe nami tuko na suluhisho katika kila kitu kinafanyika.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
There is something God is doing with Kenya.
Kuna kitu Mungu anafanya katika nchi ya Kenya.
Kenya, you have not lost anything.
Kenya hujapoteza chochote.
Hello?
Hello.
In fact, I will be confident enough to speak to you
Nitakuwa na ujasiri kukuongelesha Kenya na kukuambia vitu vyote vinafanyika kwa wema kwa wale ambao wanampenda Mungu na wale ambao wameitwa kulingana na kusudi ya Mungu.
and tell you all things work together for good for them that love the Lord and are called according to the purpose of God. Kenyans, we love God.
Kenya tunampenda Mungu.
Kenyans, we are human. Kenyans, we are the heart of God.
Sisi ni moyo wa Mungu.
I repeat it again.
Ninairudia tena, Kenya
Kenya, it is a home of grace.
ni mahali pa neema, ni nyumba ya kuhani.
It is a house of the Levites. Kenya has produced men and women who fear God.
Kenya imetoa wanaume na wanawake wanamwogopa Mungu.
Let go of these political prophets.
Wacha unabii wa kisiasa wote upotee.
Kenya, you are a healthy nation.
Kenya, wewe ni nchi iliyo safi.
The world admires you.
Dunia inakutamani.
Uganda, Tanzania admires you.
Uganda, Tanzania za kutamani.
Your youth are dynamic.
Watoto wako wana nguvu.
They are profound.
Wewe wana ujasiri.
Look at their skills.
Angalia katika skills zao.
Look at their experiences.
Angalia uzoefu wao.
They are admirable.
Wanatamanika.
Kenya, you are a unique nation.
Kenya, wewe ni taifa la kipekee.
As a result of you, Haiti is at peace.
Matokeo ya hayo, Haiti iko na amani.
Today, Haiti can stand with confidence and confess and say, were it not have been Kenya, we could not have been preserved to this Level.
Leo hii Haiti inasimama kwa ujasiri, wakiri na waseme, kama ingelikuwa Kenya, hatungewekwa Hadi wakati huu.
Yes, I know one or two or three of our sons may die there.
Ndio najua kwamba mama wawili watatu walikufa kule, lakini iko sawa Haiti kwa sababu ya Kenya.
But it is well with Haiti because of Kenya. Kenya may not have been the first nation for them to ask for help.
Kenya inaweza kuwa haikuwa taifa la kwanza kuulizwa msaada.
They may have asked other nations.
Wanaweza kuwa waliuliza mataifa mengine, wanaweza kuwa kutafuta msaada kwingine,
They may have gone for help from other nations. But the only place they could get help, and real genuine help, it was Kenya.
lakini pale tu walipata msaada, na msaada wa kweli ilikuwa ni Kenya.
Kenya, God has blessed you in a manner that your shoulders have grace to carry what other nations cannot carry.
Kenya, Mungu amekubariki katika hali mabega yako yako na neema kubeba kila ambacho mataifa mengine haiwezi kubeba.
Please stop sympathizing with yourself.
Wacha kujionea huruma.
Even though you are down, you can still answer their questions.
Hata kama uko chini, bado unaweza ukajibu maswali yao. Amina.
Even though you are low, your shoulders can still impress them.
Hata kama uko peke yako, mabega yako bado inaweza kupatia.
Your heart can still forgive them.
Moyo wako unaweza usamehe.
Your mouth can still bless them.
Kinywa chako unaweza wabariki.
Blessed be the name of God.
Libarikiwe jina la Bwana.
For the sake of the nation of Kenya, we bless the name of God.
Katika taifa la Kenya tunabariki jina la Bwana.
That I, Apostle Wycliffe Jackson, I am a Kenyan citizen.
Ya kwamba mimi mtume Wycliffe mimi ni Mkenya.
You are low, yes, Kenya.
Uko chini leo Kenya, unatukanwa,
You are mocked. You have all your own issues to solve.
uko na mambo yako mwenyewe kusuluhisha, lakini bado wasema kuja Somali, kuja, kuja Somali, wache nikukumbatie, wache nikupatie mahala kupumzika, kugusa jamii yako, kufanya biashara, wache nikupatie mahali kupona,
But you still say, come on, Somali. Come. Come, Somali. Let me impress you. Let me give you a place to settle, to raise your family, to do business. Let me give you a place to heal while you still work out your own nations.
wakati bado washughulikia mambo yako.
Come on, Kenya.
Kuja Kenya ni uchungu ndiyo, lakini angalia Kiamaiko.
It is painful, yes. But look at Kiamaiko. Kenya is hosting Ethiopia
Kenya inaweka Ethiopia katika biashara.
with businesses. Come on, Kenya. You will not go down.
Kuja Kenya, hautaanguka, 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 hautaanguka.
You will not go down. You will not go down. You will not go down. Whoever thought you are going down, it is time when the heroes of this day are being born.
Yeyote alidhani utaanguka, ni wakati, wakati mwili wa siku hizi wanazaliwa.
Hallelujah.
Amen.
It is time when the Isaac Wawires of those days, now of these days, are being born.
Ni wakati, wakati Isaka wawili wa siku hizi wanazaliwa.
I repeat it again, brethren.
Ninairudia tena,
There is something that is happening in the realm of the spirit.
kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho.
There is a new face of leadership that fears the Lord, that honors God, that realizes this kingdom matters are divine and are God-given, and who are ready to serve the people, to serve the widows, to serve the orphans.
Kuna uso upya wa uongozi ambaye inamuogopa Mungu, ambaye inamheshimu Mungu, ambaye inatambua haya mambo ya ufalme ni ya kiungu na yanapeana na Mungu. Naomba uko tayari kutumikia watu, kutumikia wajane, kutumikia mayatima.
God is raising a new face of politicians who have grown technically.
Mungu anainua kiwango kipya cha wanasiasa ambao wamekuwa kivyao.
I repeat it again.
Ninairudia tena, najua wakati ule,
I know of that time when technical colleges were being brought in place,
wakati vyuo vya ufundi vilikuwa vinaletwa, lengo lilikuwa kuweza kupokea watoto ambao wangeliweza kwenda katika university kwa sababu ya matokeo ya katika form ya 4, ambao walipata D minus, walipata E, hawangeweza kwenda university.
the objective was to absorb the children who could not go to university because of their grade at Form 4. Maybe they got a D minus. They got an E. They can't go to university. Technical colleges were brought to absorb those children.
Hivi vyuo vya ufundi vililetwa kuweza kuwa na watu, lakini linabariki Mungu
But today I bless the Lord that you cannot get a job in the industrial area
ya kwamba huwezi pata kazi industrial area na degree yako
with your degree till you have a technical training on your hands.
mpaka uwe na kazi ya kujifunza katika mikono yako.
Jiwe walilokataa waashi ndo limegeuka likaja kuwa jiwe la msingi.
La msingi.
Kenya shall still be there tomorrow. May God preserve you to testify tomorrow after any manner of evil system shall have left, to testify tomorrow that Kenya is godly, is a nation of God. Hatuwezi kupeleka injili kwa mataifa tukabaki hivyo. Hatuwezi kufanyika msaada kwa Haiti tukabakia hivyo. We are peacemakers. And since we are peacemakers, the Bible has called us children of God. And God preserves his own. Kenya, you are preserved of God. Hakuna ukabila Kenya. Shida ya Kenya ni viongozi wa kisiasa.
Narudia tena, jirani yangu huyu ni Mjaluo, huyu mwingine ni Mkisii, huyu mwingine ni Mkikuyu, huyu mwingine ni Mkale. Tunakaa na wao hapo na hatujawahi kuwa na issue. Vivian wangu akiniletea watermelon, tunachinchanga katikati na anza kuwagawa vipande. Wakati wametumanishiwa unga ya kienyeji kutoka ushago, wanagawa tu mikebe mikebe, wananiletea kwangu. Shida inaanzanga tu wakati siasa zinaanza. Mara hii tunatangaza na kuomba katika jina la Yesu Kristo, even in the coming elections it will be as though nothing has happened. Bwana asifiwe. We can't go on eating one another. We can't go on wasting one another's life. Tangia wakati wa kifo cha mfalme Uzia, Isaia alimuona Bwana. Lazima tu Uzia aondoke, ndipo Isaia awe na uwezo wa kunawiri kihuduma, ndio siasa za Kenya zipate kupona, ziondoke maadui, ziondoke mauano, ziondoke ukabila, ziondoke dhiki hizi za kumeza na kukunywa damu ya watoto wetu. Siasa za Kenya haziheshimu kanisa. Twaomba katika jina la Yesu ya kwamba mauzia fulani lazima wataondoka, lazima wenye nguvu fulani wataondoka, ndipo Bwana apate kujitwalia utukufu na taifa la Kenya. Na kutabiria tena, kwa sababu umekuja hapa katika jina la Yesu Kristo, kuna mtu mwenye nguvu, mwanamke na mwanaume wenye nguvu ambao wamesimamia anka ya kiroho ya familia yako, ambao watamua ni nani atabarikiwa, ni nani atapenya na ni nani atapenya. Na kwa sababu wanakuchukia wajawahi kukulokete, na tangaza neema ya technical growth, a technical breakthrough, a technical unlimitedness ipate kutua juu ya maisha yako. Nenda ukapenye, japokuwa wako waone ukipenya, waulizane mikutanoni, alifanyaje akakuwa MCA, alifanyaje akakuwa mbunge, alifanyaje akakuwa rais. Wewe ukifika kule uambie neema ya Bwana ni toshelezi kwa wale wanaomwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaume na wanawake wenye nguvu wanaosimama katika anka ya kiroho kuamua ni lini jibu la maombi yako litapata kukufikia. Maandiko yanasema ikamfanyikia Danieli vivyo hivyo, ya kwamba siku alipoanza kuomba ndiyo siku jibu la maombi yake lilipata kuachiliwa. Lakini kwa sababu ya uadui wa kiroho, mwanamke mwenye nguvu Arabakazeke akaliteka jibu lake nyara. Kuna watu mmeomba waume hapa, sio kwamba Mungu hajakujibu, tayari Mungu ashajibu, lakini you need to push up in prayer. Maana kuna mtu anailinda hiyo territory, anaitwa mtu mwenye nguvu ambaye analinda yale malango, amepata kuliteka nyara katika jina la Yesu. Neema ya Gabrieli ikatue juu ya maisha yako. Mungu akupiganie, ampinge shetani, mme wako achiliwe, mke wako achiliwe, kazi yako iachiliwe, amani yako iachiliwe, reconciliation ukaipokee. Pokea afya, ulinzi wa kiungu, pokea afya katika mashamba yako, pokea afya ndani ya education system ya watoto wako. And because I feel deep within my spirit, the hour of grace has come when God means well. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mauzia wa injili wataondoka. Walianza kwa roho, wamemalizia kwa mwili, na bado wamekwama kwa zile nafasi. Hawataki mtu mwingine aamue the direction of the church. Sikiliza sasa, this is the declaration of God. Watabaki kwa hizo ofisi, lakini utukufu utaondoka. Someone listen to me. Watabaki kwa hizo ofisi, watabaki kwa hivyo vyama, watabaki kwa hizo dini, watabaki na hizo documents. But listen to me, utukufu na shift. Yaani wanaita hapa mkutano, hakuna mtu anakuja. Isiki tu na hii haleluya haleluya yake hii tu moja hiyo, anaita mkutano, watu wanapanda ndege kutoka Marekani wanakuja kusikiliza injili. Open up your eyes, uanze kuona ulingo wa kiroho jinsi ambavyo umekaa. Kuna Watu wananyang'anywa mantle by force because they are supposed to have transferred. Wamekatalia kutransfer, wanangoja kupea mabwana zao, mabibi zao, watoto zao. Mbingu zinasema these matters of the kingdom, they are acquired by violence, and only but the violence shall take it by force. By your sweeping the church, you have proved to be violent. By your having been loyal to me, you have proved to be violent. Hata nikaachia gracious, the fact still remains. Ni kung'ang'ana, atang'ang'ana. Kumbe flow iko na Paul kule. Things are changing. Nasikia mtu mwingine anasema Baba Wino. Mimi sijakwambia yako mambo ya Baba Wino. Usiweke maneno kwa mdomo yangu. Baba Wino hata hajawahi nitumia sadaka. Bwana Yesu asifiwe. No, open your eyes.